JA Podcast Online TV.
Hivi unawashauriaje watu ambao waendi kanisani wala misikitini ama waendi sehemu zile za kuabudia Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo ni kipi cha kuwaambia, kwa sababu inaaminika kwamba mtu yote ambaye ashiriki sehemu kama na hizo ni vigumu sana yeye kuona ufalme wa mbingu. Kwa hiyo utawaambiaje jamii na wadau ambao wanatuzunguka?
Okay.
Ndio.
Naweza nikashauria watu ambao wasiopenda kuhudumu kumtafuta Yesu Kristo, naweza nikawashauria kwamba wamtafute, kwa sababu jehanamu ni mbaya. Hakuna mtu ambaye anaweza akapenda aende jehanamu.
Jehanamu.
Yeah, kwa sababu tukifikiri, tukitafakari kwanza jinsi dunia ilivyo, maisha ya raha wanavyoiona, wanajisikia waishi milele hapa duniani. Na ndio maana nikasema kwamba siku ni moja ya mtu kufa, na tujue katika maisha mtu ukifa, ujue utaenda wapi. Ukifa utaenda wapi? Kuna neno ambalo nakuanga nalisema kila siku ya kwamba baada ya kufa kuna maisha mengine.
Baada ya kifo
kuna maisha mengine.
Ndio.
Sasa ujue kwamba nikifa nitaishi tena, na nikiishi nitakuwa sehemu. Kuna hatua mbili, kuna vitu viwili ambavyo vipo hapo baada ya kufa: jehanamu na umilele katika furaha. Sasa naweza nikamwambia yule ambaye asiyempenda kumtafuta Yesu Kristo wala kuwa kiongozi katika maisha yake, na asiyempenda Kristo, naweza nikasema kwamba amtafute, kwa sababu muda bado upo. Kama bado unaishi, una muda mkubwa sana wa kumtafuta, kwa sababu ukifa kila kitu chako kimeisha, hautarudi tena.
Ndio.
Hiyo sio bahati yako tena, kwa sababu Mungu alisema ni siku moja tu.
Siku moja. Ni vizuri sana. Kwa hiyo ndo kitu ambacho ungeweza kuwasisitizia jamii waweze kukishikilia. Kwa sababu hata maandiko imesema kwamba alisema atakuja kama Ya, atakuja kama mwizi.
Kama mwizi.
Na akija kama mwizi, na ni vigumu sana kwa mtu yule ambaye alikuwa mtumikii Bwana. Au kwa una kipi cha kumwambia zaidi sana, na kama ana majukumu mengi ambayo anaweza akayafanya, au anajua kwamba bila Yesu
ni kazi bure, Amtafute Yesu kuwa kiongozi katika maisha yake, kwa sababu hakuna maisha bila Kristo.
kuna la vitu.
Hakuna maisha mazuri bila Kristo. Unaweza ukaishi katika maisha yako, unaishi katika furaha.
Ndio.
Bwana amekusaidia kukuteua kuwa kiongozi sehemu fulani, vitu fulani fulani, lakini hivyo ni maisha ya hapa duniani.
Ndio.
Lakini katika maisha mengine tofauti na yale Mungu aliyomchagulia mtu uishi katika umilele, ni vitu tofauti na hii dunia. Kwa sababu kuna mwimbaji aliyesema kwamba siku chache na tena wa Kristo watakwenda kumuona Mwokozi. Eti siku chache na tena wa Kristo watakwenda kumwona Mwokozi, siku chache na wataipewa zawabu na taji ya uzima. Yaani huo wimbo mtu unaweza ukaanza kukumbuka katika maisha yako ukakusaidia Yeah.
vizuri.
Na ndio maana nikasema kwamba siku ni moja. Yeah, asante.
Asante sana.
Yeah.
Ya, pia hivi ni changamoto gani ambayo ushawahi kuipata ama ni changamoto gani ambayo unaiona kutokana na huduma yako ambayo unaifanya huku? Nafikiri huduma hujaianzia hapa.
Yes.
Nafikiri huduma umeanzia wapi?
Huko Tulipotoka, yeah.
Afrika. Yeah. Ulianzia Afrika. Na unajua kitu gani ambacho kanisa kama kanisa inatakiwaga kulifanya na jamii ama waumini wanatakiwa kuifanya ni kitu gani? Hivi ni kitu gani ambacho ushawahi kukiona kwenye jamii ama waumini wa kanisa wanakifanya Ukasema hichi sio ama sio kitu ambacho kanisa inatakiwa kukifanya kutokana na tuseme kwanza kimavazi ama kazi ya huduma, ni kitu gani ama ni changamoto gani?
Tukizungumzia changamoto, changamoto zipo na zaidi sana viongozi ndio wanaokutana na hizo changamoto, kwa sababu kumbadilisha mtu sio kazi rahisi.
Ndio.
Kwa sababu tunapoenda kanisani tunakwenda kutafuta wokovu.
Ndio.
Ili tupate wokovu tuache matendo ya zamani tuyafate matendo mapya. Lakini sasa katika makanisa au dhehebu tulizo nazo kuna mambo mengi ambayo yanayopitikana na ni zaidi sana unaweza ukaona kwamba twende kanisani tukamfuate Mungu tubadilishe matendo yetu yale ya zamani, tupate ya nini? Tupate mapya. Lakini cha ajabu tunakwenda kupata ya zamani, tunaacha mengine ambayo tulikuwa nayo. Tukikumbuka huko tulipotoka, ambazo huduma tulizokuwa tukizifanya tukiingia makanisani, tulikuwa hatuoni watu wanavaa masuruali.
Watu wa aina gani?
Wakristo wanaoitwa Wakristo wanaoingia makanisani.
Watu au ukizungumzia watu ina maana watu wote, wanaume, wanawake,
wanawake zaidi.
Watu. Hebu fafanua vizuri.
Msamani kwa wale ambao sioelewa. Naweza nikasema kwamba wanawake zaidi sana.
Ndio.
Kulikuwa wanawake ambao wasiovaa masuruali. Hicho kitu kilikuwa kionekani. Lakini kwa sasa ndo hali ambayo ipo huku tulipo.
Ndio.
Kanisani ndio sehemu sasa ya kuvalia hivyo vitu.
Wanapanda nao kwenye madhabahu.
Hiyo hiyo. Sasa cha ajabu sasa kule tunapoenda tunakwenda kubadilika kitu gani?
Ndio.
Zaidi sana unakuta huyo huyo anasema kwamba Yesu akija nitaenda mbinguni.
Yeah.
Lakini kwenye maandiko inasema inakataa hivyo vitu. Mwanamke asivae mavazi yampasao mwanaume. Lakini hivyo vitu tunaviona. Na anasema kwamba hiyo ni hali ya huku. Sasa Mungu hatosema kwamba hatakuja kukuchukua kwa hiyo hali. Hiyo ni vibaya sana na itakupotosha na yani haiwezi kukusaidia zaidi.
Kwa hiyo ndo changamoto moja wapo hiyo ambayo inaendelea kwenye makanisa yetu.
Yeah, ipo hivyo.
Kutokana na uvaaji wa wanawake, wanapanda na suruali kwenye majukwaa, wanaimba kwaya.
Yeah.
Kwa hiyo ni kosa la jinai sana. Ina maana wamekeuka maneno ya Mwenyezi Mungu.
Yeah, hiyo ipo.
Kwanza naweza nikazungumzia hapo. Nafikiri itakuwa ni mojawapo ya wapinga Kristo kwa sababu ameweza kupinga maneno ya Mungu.
Ndio.
Na yoyote yule ambaye anapinga maneno ya Mungu ni
mpinga Kristo, ya.
Kwa hiyo unaweza kuwaambia wanakwaya ambao wanashiriki kwenye makanisa yetu ni wapinga Kristo kwa sababu wamepingana na maneno ambayo yameandikwa kwenye vitabu vya dini. Umesema kwamba mwanamke asivae
mavazi yampasao mwanaume.
Ya, wala nani?
Yaani aache.
Ila tunasikia wanazungumzia kwamba Mungu anafuata roho, hafati mavazi.
I say, sawa.
Yeah.
Mungu anafuata roho, lakini tujue kwamba hiyo roho imebebwa na nani?
Mwili.
Okay. Kama unajua hiyo roho imebebwa na mwili, kwa nini useme roho ipo tofauti na mwili upo tofauti?
Yeah.
Mwili ndio unaobeba roho.
Ndio.
Kama roho inaenda tofauti na vile ambavyo vilivyo mwili, yani roho vilianzia wapi? Rohoni vikakuja kwenye nini? Kwenye mwili.
Mwili.
Yani ni kitu ambacho kinachojidhihirisha kwa mtu mwenyewe kupenda kile ambacho anachosema hichi ndio kizuri kinanifaa, lakini unakuta mtu anajidanganya mwenyewe. Zaidi sana nilizungumzia tu upande kwa wanawake, lakini tukiangalia hata kwa wanaume pia unakuta hata kanisani watu yani katika mambo anayoishi nyumbani anaileta kanisani.
Yeah.
Unakuta tunaona wasanii wa dunia wanaweka kama madredi, nini, yani vitu vingi sana wanasukwa, lakini tukiangalia makanisani, makanisa sasa hao watu unawakuta tena makanisani.
Unakuta anasema kwamba namwabudu Mungu, namwabudu Mungu, nampenda Yesu Kristo. Sasa hilo ni vitu ambavyo watu ambao wanastahili wabadilike. Kwa hiyo vitu ambavyo wanavyoifanya, kwa sababu havisaidii bali vinazidi kukurudisha nyuma. Hata wale ambao wasiokoka pia wataanza kujiuliza swali ya kwamba unaenda kufuata kitu gani? Huko kanisani tunapoenda tunaenda kufuata kitu gani? Na kule kanisani tunaenda kwanza, tunaenda kule kwa sababu ya kufuata nini? Wokovu. Sasa wewe ambao unapata wokovu na ubadiliki. Sasa kinachohitajika mtu abadilike. Matendo yake yale ambayo aliyokuwa nayo zamani afuate ya nini? Ya sasa, apate mapya.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni kweli. Kwa hiyo una kipi cha kuambia madada zetu ama wanakwaya pamoja na waumini ambao wanashiriki katika makanisani huku Marekani? Kwa hiyo una kipi cha kuambia ili waweze kubadilika, kwa sababu sio hali nzuri ambayo wanaionyesha makanisani.
Ndio.
Hakuna Mungu ambaye anaweza akashuka kwenye hali kama na hiyo, kwa sababu hata mwenyewe pia ameandika kwenye vitabu vyake vya dini, lakini naamini wanakeuka. Kwa hiyo una kipi cha kuwashauria na mpaka sasa hivi waweze kubadilika?
Asante sana kwa swali hilo au kwa pendekezo.
Yeah.
Naweza nikasema ni pendekezo. Sasa ambacho naweza nikapenda kushauria watu waangalie ni kitu gani kitakusaidia kwenye maisha ya kiroho. Kwa sababu sitazungumzia upande wa vijana wala upande wa baba au wa kina mama, bali nitazungumzia kwa pande zote, yani watu wote.
Yeah.
Kwa sababu katika maisha ya kiroho kinachosaidia mtu ni kuangalia hivi ninavyoishi vinaweza vikanisaidia kumjua Yesu Kristo na kupata kwamba wokovu, ili Yesu akija nitaishi katika ule umilele ambao unaosemekana.
ndio
Kama ukiona kitu kinakusunta au kinakusumbua kwamba hichi kitu si kizuri, achana nacho.
Ndio.
Na ndio maana nikasema kwamba mtu anastahili ajichunguze katika maisha yake, hichi kitu kinanibana. Unaweza ukafanya kitu kwa kujipendezesha rohoni, lakini hicho kitu kinakusema kwamba hichi kitu si kizuri, sio kizuri. Na hicho kitu ambacho unaweza kukaona kwamba hichi akifai, yani akifai katika maisha ya kiroho, achana nacho, kitakusaidia. Kwa sababu mabadiliko ndio ambayo yanayohitajika. Hautalazimishwa kubadilika kuna wewe bado haujapenda kubadilika, bali usikie yale ambayo yanayotolewa yatakusaidia. Tunaweza tukasema leo badilika, na wewe bado ungali unapenda ile hali, lakini ujue kwamba hicho kitu ambacho ulicho nacho hakitakusaidia kitu. Wokovu ni maamuzi ya mtu kupenda kuokoka zaidi.
Yeah.
Hautachaguliwa ya kwamba hichi fanya hichi fanya hichi. Na najua kwamba toka kipindi watu wa Kristo wala wale ambao wanaozungumzia kuhusu maandiko ya kibiblia, najua kuna vitu ambavyo wanavyosema kwamba acha hichi, acha hichi, si kizuri, kinafaa, akifai kwenye maisha ya kiroho. Lakini unakuta kwa vile vitu bado watu wanarudilia, wako pale pale, wako pale pale, hawabadiliki. Zaidi na zaidi, zaidi sana watu wanastahili wabadilike katika hatua zile zao za zamani, wafate mapya sasa zaidi.
Asante sana.
Yep.
Na kuna vitu ambavyo unaweza ukawatajia ama ni vitu ambavyo unaweza ukawashauria kuanzia sasa hivi, au watu ambao tunaongelea hapa, unaweza ukawashauria ama kuambia bana, acheni kitu fulani, acheni kitu fulani, ili dini kama dini iweze kuonekana na Mwenyezi Mungu aseme kweli hapa naabudiwa ama nimejengewa hekalu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna dhehebu nyingi sana ambazo Mungu anaangalia na anasema hapa kwamba hakuna chochote kutokana na hali kama na hizo. Kwa hiyo unaweza ukawashauriaje ama hebu waambie tu bana, acheni hichi, acheni hichi, acheni hichi, ili waweze kusimama katika msimamo wa kidini.
Okay.
Yeah.
Sawa, najua kwamba kwa hicho ambacho ulichokiongea ni kipo wazi.
Yeah.
Tukiangalia kwenye maandiko ya Biblia, andiko linaloitwa Wagalatia pale 5:19 kushuka 20 kule.
Ndio. Yeah.
Kuna mambo ya mwili yanayozungumziwa pale, dalili za mwili ambazo zinaweza zikamtenga mwanadamu Asimjue Kristo wala Kristo asimjue huyo mwanadamu. Kuna dalili moja inasema uasherati, ugomvi, uongo, usuda, ulevi, yani usengenyaji, vyote hivyo vipo pale. Na hivyo vitu vinachukuliwa kwenye kitu kimoja kinaitwa nini? Dhambi.
Ndio.
Dhambi haitaweza kumweka mtu au kumfikisha mtu katika ule uzima wa milele, bali wale wafanyao matendo mema ndio ambao watakaofika kwenye uzima wa milele zaidi. Wanaweza kusema kwamba mtu kuacha ni vigumu, lakini ukipenda uache ni maamuzi yako mwenyewe na Mungu atafuata yale maamuzi yako.
Ndio. Asante sana. Ni vizuri sana. Lakini inawezekana wakakusikiliza na wakabadilika kweli, lakini mimi naamini sio wote. Kwa hiyo ni changamoto sana ambazo watu wengi wanazikumba kutokana na nani, uvaaji ama mazingira ya kanisa.
JA Podcast Online TV.